Ya Azam FC imethibitisha kuachana na mchezaji wake toka nchini Rwanda, kiungo mkabaji Jean Baptiste Mugiraneza. Na pia leo hii Azam FC imekamilisha usajili wa wachezaji watatu, Yakubu Mohamed toka Ghana, Steven Kingoi kutoka Cameroon na mzawa Joseph Mahundi kutoka Mbeya City. Bado tupo kwenye ligi kuu, timu ya Ruvu Shooting imejigamba kuifunga Mtibwa Sugar katika mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi mkoani Pwani siku ya Jumamosi Disemba 17. Msemaji wa timu hiyo Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kwamba wamefanya maandalizi ya kutosha, hasa safu yao ya ushambuliaji na wana uhakika wa kuifunga Mtibwa Sugar.
Ya kutosha tumefanya tayari kabisa kwa ajili ya kupambana na Mtibwa katika mchezo wa awali mzunguko wa pili ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, tukiwa Mabatini katika uwanja wa nyumbani siku ya Jumamosi ya tarehe 17. Kumbuka wakati tunaanza tulianza na Mtibwa Manungu na tuliweza kutafuna miwa yao kwa kuwapachika goli 1-0. Kwa hiyo tunahitaji tuoneshe kwamba hatukuwabahatisha, tunawamudu, tunawaweza, wako chini katika uwezo wa kucheza mpira ukilinganisha na sisi Ruvu Shooting. Kwa hiyo tuna hakika na mchezo wa Jumamosi kwamba tunakwenda kuokota pointi 3 kutoka Mtibwa Sugar.
Ruvu Shooting inashika nafasi ya 9 ikiwa na pointi 19, inajivunia safu yake ya ushambuliaji inayoongozwa na Abdurahman Musa mwenye magoli 6, Isa Kaduru, Furuzuru Maganga na Said Dulunga chini ya kocha wao mpya Malale 50.